Kwa majina naitwa Masumbuko Malingo kutokea mkoa wa Geita, wilaya Bukombe, na kama eneo haya haya. Mimi nashukuru sana kwa Mheshimiwa Mashaka Biteko kwa kufungua uwanja kama huu. Leo Yanga tunamkaribisha kwa hamu sana. Maana ndo anakuja kuzindua uwanja, tumemsubiri kwa hamu Young Africans. Asante sana.
Kocha sasa tunatarajie kocha wako ndugu elfu 10.
Usajili wa mwaka huu, usajili wa mwaka huu ni mkubwa sana. Wapinzani wajipange sana.
Hatuwezi kujipanga wewe.
Wapinzani wajipange sana kwa Peter Shalulile.
Kwa kipi? Acha kwa huyo Shalulile ana nini?
Yule Shalulile ni hatari sana yule.
Kama Kama
Wewe unamuona hafai. Wewe unamuona hafai, lakini sisi wananchi, sisi kwetu wananchi huyo anafaa. Anafaa sana huyo. Utaona atakachokifanya.
Kipi?
Nashukuru sana kwa usajili wa Yanga kwa kumsajili Peter Shalulile. Mimi ndo amenifikisha sasa. Hapa sasa hivi nimechangia brother, sielewi brother mimi hapa. Sielewi brother.
Wachezaji wao angalia majina ya kina Dumbia wamesha feli. Kwa hiyo naomba viongozi wa Yanga wasije wakajichanganya kuleta jina la Dumbia Yanga. Unaona yale majina ni feki. Mmeshamuona Dumbia wao. Unaona hao wachezaji wetu, yani timu hii tangu tuwavuruge. Angalia tarehe 12. Ile wao wenyewe tu wanababaika kulingana na mfumo wetu tunavyoenda nao, uongozi wetu unavyowafurahisha hata wanayanga wote. Ndio maana wanazidi kujichanganya, wanaelewa kinachoendelea. Timu hii wasipomaliza na nafasi ya 4 watamaliza na nafasi ya 3. Hata ya pili hawaipati.
Mimi nimeanza kutumikia Yanga toka 2008, nimezaliwa nakuta baba yangu mama yangu wote ni Yanga. Na mimi nikakua nikaingia kwenye Yanga mpaka leo mimi ni mshabiki wa Yanga. Ndio hivyo kama mnavyoniona. Kwa nini Simba sasa rangi nyekundu hii ambayo ina mgogoro? Mimi nataka Yanga njano na kijani. Hata juisi hamna nyekundu, zote ni za njano. Usajili wa mwaka huu wa Yanga una mgogoro. Yaani lazima tuue. Matano yale tunaongeza matatu mbele yake. Yanakuwa 8.
Kuhusu mechi ya tarehe 12 hebu tuongee.
Tarehe 12 lazima nichukue ile ngao ya jamii. Hivi pale unaona kuna mgogoro gani? Pale lazima magoli bebe, lazima ngao ya jamii nichukue niongeze nyingine kule ndani. Oza atatufunga na nani yule mnywele za bleach? Anaweza kutufunga sisi Yanga. Yaani yeye mwenyewe tu peke yake ndio wanamsupport. Na mwingine.
Mimi kwa jina naitwa Happy Fideli, nimekuja hapa kuishabikia timu yangu. Kwa usajili wa sasa hivi ni mzuri na ni imara. Kwa kweli tumefurahi na CCM kila siku atufanyie mambo kama haya, tunahitaji kila siku, kwa sababu hata adui yetu anaogopa, anaiogopa timu na tutamfunga kwa woga sasa hivi. Tayari tumeshamfunga. Yanga bingwa.
Unatuma salamu gani kwa wapinzani wenu?
Yaani mimi natuma wajiandae, zile 5 tulizowapiga lazima tuongeze 3 mbele. Wakae wajipange.
Kwa kweli mimi naipenda sana Yanga. Baba na mama ni wananchi. Umeona? Nimekuwa nikawakuta ni wananchi pia na mimi nikaunga vile vile. Tunamkubali sana nani yule? Peter Shalulile. Yani hivyo yani. Tunapenda sana Yanga, sisi ni wananchi. Tunajiamini. Tarehe 12 tunachinja. Yaani hiyo haipingwi. Haipingwi. Huyo huyo unayemjua wewe yani Mangondi ngondi huyo huyo.
ndio Mangondi ngondi.
Sisi ni wananchi.